Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, kwanza kabisa ni kuamkie kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, maamkizi ya kheri, maamkizi ya amani, maamkizi ya baraka na maamkizi ya watu wa peponi. Nikwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla sijaingia katika mada yangu, nijaribu kumfunga speed governor mtangazaji wetu Yahya, maana amesema jana tuliulizwa, je, fisi analiwa au haliwi? Jawabu hakusema muulizaji analiwa, alisema hivi, je, fisi yumo katika wanaotakiwa kuchinjwa? Kwa hiyo hapa ndugu mtazamaji, nataka kidogo Yahya leo nimstue kidogo akae sawa. Najua leo walikuwa na shughuli nyingi sana, kwa hiyo amechoka. Na jawabu kwamba fisi analiwa au haliwi, sasa Yahya hii niachie mimi. Kwa sababu jawabu inaweza ikatokea ikawa tofauti na ulivyojibu wewe Sheikh Yahya. Mtazamaji, leo mada yetu inasema ya kuwa huu ndio utaratibu wa kuchinja. Huu ndio utaratibu wa kuchinja. Ndugu zangu, katika dini yetu tukufu ya Uislamu, kila ibada ina utaratibu wake. Ibada hii ya kuchinja katika Eidul Adha, idi hii ambayo ipo usoni insha Arrahman alladhi allama alquran, na namwomba Arrahmanu ala alarshi istawa warrahmanu alladhi allama alquran atufikishe salama salmin.
Amin.
Katika utaratibu wa kuchinja kuna taratibu tatu au kuna utaratibu wa aina tatu wa kuchinja. Kuna utaratibu wa aina tatu wa kuchinja. Si kila mnyama anachinjwa tu, na si wakati wowote mtu anatakiwa achinje. Tuingie katika taratibu za kuchinja. Taratibu za kuchinja, ndugu zangu, zipo tatu. Taratibu ya kwanza au utaratibu wa kwanza, bulughu as-sinni al-mu'tabari, bulughu albahimati as-sinna al-mu'tabar. Mnyama anayetaka kuchinjwa, mnyama unayetaka kumchinja, mnyama unayekusudia kumchinja, kwanza awe amefikia umri wa kisheria, umri unaotambulika kisheria. Maana dini yetu tukufu ya Uislamu umewekea kila mnyama kuwa na umri wake wa kuchinjwa kisheria. Si kila mnyama tu anachinjwa. Huyo huyo mnyama husika huruhusiwi kumchinja ikiwa hajafikia umri, itakuwa vigezo na masharti havikuzingatiwa. Kwa hiyo utaratibu wa kuchinja uko hivi: mnyama unayetaka kumchinja awe an yakuna qad balagha as-sinna al-mu'tabara shar'a, awe amefikia umri wa kisheria. Na umri wa kisheria kwani ukoje? Na wanyama wanaotakiwa kuchinjwa kwani ni wepi? Hapa sasa ndo tunaingia kujibu swali letu la jana. Hapa sasa tunatimiza ahadi yetu ambayo tulipata kuiahidi siku ya jana, ya kuwa niliwaambia leo tutaishi na wanyama wanaotakiwa kuchinjwa. Tumeamua tuanze mbali kidogo, kisha tuje tuwafikie wale wanyama. Wanyama wanaotakiwa kuchinjwa, ndugu zangu, ni wanyama wa aina nne tu. Qur'ani tukufu katika Suratul Hajj inasemaje? Allah anasema liyashhadu manafi'a lahum Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah anasema ili wapate kushuhudia manufaa mbalimbali kwa ajili yao huko hija, na ili wapate kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku maalum, kutokana na yale aliyowaruzuku kutokana na bahimatul an'am. Kwa hiyo wanyama wanaotakiwa kuchinjwa ni bahimatul an'am, na bahimatul an'am, ndugu Yahya, ni wanyama wa aina nne. Wanyama wanaotakiwa kuchinjwa ni bahimatul an'am, na bahimatul an'am ni neno linalotumika kwa wanyama wa aina nne. Sasa nataka tujue ndugu yako Rashidi, fisi wake yumo au hayumo? Maana Rashid anaonekana mtata.
Naam.
Fisi vipi wewe unaweza ukamuinda ukamtia mkononi? Shida zote za nini Sheikh? Mnyama wa kwanza, mpenzi mtazamaji, ngamia. Na ngamia huyu lazima awe amefikia umri, na umri wa ngamia anayetakiwa kuchinjwa awe ana umri wa miaka mitano. Mitano. Kwa hiyo mnyama wa kwanza ambaye sheria imesema hawa ndiyo wanyama wanaofaa kuchinjwa katika bahimatul an'am, wa kwanza ni ngamia. Na ngamia unayetaka kumchinja sharti awe na umri gani, ndugu mtangazaji?
Awe ana miaka 5.
Miaka 5. Huyu ni mnyama wa kwanza. Mnyama wa pili, albaqar, ng'ombe. Mnyama wa pili anayetakiwa kuchinjwa ni ng'ombe. Na huyu ng'ombe si kila ng'ombe, kama ambavyo ngamia si kila ngamia. Ng'ombe naye anatakiwa awe ana umri wa miaka 2. Allahu akbar. Ng'ombe ambaye mnataka kumshea ili muweze kumchinja, sheria inakwambia awe na umri wa miaka 2. Na hapa niliweke sawa jambo moja, ndugu mtangazaji, wanyama wawili katika wanne ndiyo yafaa kushea, na watu wasipungue, wasizidi watu 7, yani wasipungue watu 7.
Ndio.
Kama mnataka kumchinja ngamia, mjiorganize, muchange, mufike watu 7. Ngamia mmoja anawakilisha familia 7 au watu 7. Na ngamia naye awe amefikia vigezo na masharti, kigezo chake awe amefikia umri wa miaka 5.
5.
Mnyama wa pili ni ng'ombe. Ng'ombe naye mnaweza mkashea watu 7. Kwa hiyo kama mnataka kuchanga, jamani, muchange juu ya ngamia au ng'ombe. Na ng'ombe ambaye mnataka kuchanga ili muweze kumchinja na kushea familia ya aina 7, hakikisheni ng'ombe yule awe amefikia miaka 2.
Miwili.
Mnyama wa tatu awe almaiz. Almaiz yani mbuzi. Mzee mbuzi naye anatakiwa ili akubalike kisheria kuchinjwa, sharti awe na umri wa mwaka mmoja, mwaka mmoja. Kwa hiyo mbuzi mwaka mmoja, ng'ombe miaka 2 na ngamia miaka 5. Je, mnyama wa nne katika bahimatul an'am aliyebaki ni fisi wa Yahya au wa Rashidi? Mnyama wa nne sheria inasema adhanu. Adhanu maana yake kondoo.
Allahu akbar. Kondoo, masha Allah. Kondoo naye ili aweze kuswihi awe kichinjo siku ya Idi, sharti awe na nusu mwaka. Nusu mwaka, ndugu Yahya, ndo miezi mingapi?
Miezi 6.
Miezi 6. Mtazamaji, sasa nataka nikamilishe sasa haya masharti ya sharti la kwanza au utaratibu huu wa kwanza. Utaratibu wa kuchinja uko hivi: hairuhusiwi kuchinja mnyama isipokuwa katika hawa wanyama wanne. Mnyama wa kwanza tumesema ngamia, na ngamia naye lazima awe amefikisha umri wa miaka 5. Mnyama wa pili tumesema awe ng'ombe, na ng'ombe naye lazima awe amefikisha umri wa miaka 2. Ng'ombe na ngamia mnaweza mkashea watu wengi mpaka watu 7. Mnyama wa tatu tumesema lazima awe mbuzi. Mbuzi naye hakuna kushea kwenye mbuzi. Mbuzi familia moja, mbuzi mmoja. Mbuzi naye ili aweze kuswihi lazima awe na umri wa mwaka mmoja. Na mwisho ni mzee kondoo, na kondoo naye ili aweze kuswihi katika kuchinjwa lazima awe amefikia miaka nusu mwaka, miezi 6. Kwa hiyo wanyama wawili mnaweza mkashea watu 7, ngamia na ng'ombe, lakini mbuzi na kondoo haifai kushea isipokuwa kila familia mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Suali ndugu Yahya, na kusikia mara kadhaa ukitaja katika wafuatiliaji wako wa channel ya YouTube, kuna watu, kuna timu nyingi ndani, kuna timu Fujo, si kuna timu nini, na kusikia wanasema hivi timu Fujo na timu Kurauka wanaweza wakarauka mapema wakauliza swali, she, sisi tutajuaje umri wa mnyama?
Ndio. Haswa.
Sasa nataka niwapunguzie maswali leo. Umri wa mnyama unajuaje? Sheria ya Allah mpaka inasema wanyama wanaostahiki kuchinjwa ni wanne, na kila mnyama lazima awe ametimiza umri. Ngamia miaka 5, ng'ombe miaka 2, mbuzi mwaka mmoja, kondoo nusu mwaka. Sheria inajua kuna namna ya kujua umri wa mnyama yule muhusika.
Wa wanyama.
Sasa namna gani unaweza kujua? Allah anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni ahla dhikri, wahusika, wajuzi, wenye fani hiyo, ikiwa nyinyi hamjui. Vipi wafugaji wanajua umri wa wanyama wao? Ukienda kwa hapa Dar es Salaam, jiji la gharama, pahala ambapo mara nyingi watu wanaenda Vingunguti au Pugu, ukienda kule unamuuliza muhusika, ndugu yangu, samahani, huyu ng'ombe ana umri gani? Huyu mbuzi ana umri gani? Huyu kondoo ana umri gani? Ikiwa wewe hujui, wafugaji na wauzaji wanajua umri. Kwa hivyo waulize kwanza kabla hujamnunua ngamia, kabla hujamnunua ng'ombe, kabla hujamnunua mbuzi, kabla hujamnunua kondoo. Kwa hiyo huu ni utaratibu wa kwanza na hii ni sharti la kwanza. Hawa ndio wanyama wanne wanaostahiki kuchinjwa. Tunaenda sasa katika utaratibu wa pili. Utaratibu wa pili, huyu mnyama baada ya kufikisha ule umri, bado kuna kigezo kingine ndugu Yahya, an takuna salimatan min aluyubi allati tamna'u alijzaa, mnyama yule awe amesalimika, ameepukana na aibu na kasoro ambazo zitamfanya asiswihi kuchinjwa.
Ndio.
Kwa hiyo sharti la pili au utaratibu wa pili, ukishampata mbuzi wako, muuzaji akakwambia ana mwaka mmoja, kusema alhamdulillah, umri nimeshatimiza kigezo kimoja, utaratibu mmoja.
Ndio.
Unakwenda kwenye kigezo cha pili au utaratibu wa pili, sawa? Mnyama yule awe ameepukana na kasoro nne, aibu nne.
Mnyama ikiwa amefikia umri kisha ana weakness, ana mapungufu, ana aibu, ana kasoro, katika kasoro nne ambazo amezitaja mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwa mnyama wako hajafikisha au hajatimiza vigezo na masharti.
Sallallahu alayhi wasallam.
Utaratibu wa pili, awe ameepukana na aibu za aina nne, kasoro za aina nne, mapungufu za aina nne. Kasoro ya aina ya kwanza, antakuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi iliyo sahihi ambayo ameipokea Imamu Ahmad kwa nambari 282, akaipokea Imamu Abu Daud kwa nambari 2802, ameipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 1497, akaipokea Imamu Nasai kwa nambari 215, akaipokea Imamu Ibn Majah kwa nambari 3144, hadithi ya Albarau Ibn Azib.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anasemaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alayhi wasallam.
Arba'un arba'un la tujzi'u fil adahi, aibu za aina nne, kasoro za aina nne hazitoshelezi katika kichinjo. Aibu ya kwanza, al-aurau albayinu awaruha. Aibu ya kwanza, kasoro ya kwanza, asiwe chongo kiasi ambacho ule uchongo wake uko wazi. Kwa hiyo Mtume anazungumzia uchongo ulio wazi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anaweza akawa chongo lakini
Mpaka mtaalamu ndo aweze kumgundua.
mpaka mtaalamu, lakini kwa macho ya kawaida iko sawa. Kwa hiyo akiwa ni chongo ambaye haonyeshi kabisa kama ni chongo, yafaa haifai?
Ni chongo. Yafaa.
Yafaa. Kwa sababu Mtume kasema al-aurau albayinu awaruha, asiwe chongo uchongo ule kiasi ambacho ule uchongo wake uko wazi. Kwa hiyo hii ni kasoro ya kwanza, asiwe chongo ambao uko wazi.
Kasoro ya kwanza.
Kasoro ya pili, walmaridatu albayinu maraduha, asiwe mgonjwa kiasi ambacho ugonjwa wake upo wazi kabisa. Anaweza akawa mgonjwa lakini ugonjwa hauko wazi. Hata binadamu unatembea bwana, vipi? Ah, mimi naumwa bwana. Ah, vipi unaumwa bwana? Mbona uko safi kabisa? Kwa hiyo maana yake si ugonjwa ambao umejitokeza,
Haudhoofishi mwili yani.
haujakudhoofisha, haujajitokeza mpaka ukaonekana. Kwa hiyo kasoro ya pili, asiwe mgonjwa ugonjwa ulio wazi kabisa. Kasoro ya tatu, walarjau albayinu dhalauha, albayinu dhalauha, walarjau albayinu dhalauha, dhalauha. Naam. Kasoro ya tatu, walarjau albayinu dhalauha, na ndio usahihi huo, dhalauha, asiwe ana matati, asiwe kilema. Arja, a'raj, asiwe kilema anachechemea kiasi ambacho ukilema chake uko wazi. Sababu unaweza kumkuta mnyama ni kilema na unamwona kabisa anachechemea, labda mguu umevunjwa au ulivunjika au ulifanyaje. Kwa hiyo kasoro ya tatu, asiwe kilema, tena kilema kilichokuwa wazi. Hii ni kasoro ya tatu. Na kasoro ya nne, walkasiratu allati la tunqi, asiwe amekondeana kiasi ambacho amekosa mpaka mafuta katika mwili wake. Ndugu zangu, kigezo cha pili cha kuchinja, utaratibu wa pili wa kuchinja, sharti la pili la kuchinja, mnyama awe ameepukana na kasoro nne, na kasoro hizi nne tumepata kuzitaja. Ama utaratibu wa tatu na wa mwisho, kigezo cha tatu na cha mwisho, sharti la tatu na la mwisho, An takuna al-udhiyatu fi alwaqti almuhaddadi shar'a. Mnyama yule sasa umeshampata labda mnyama wako, umri umekwisha timia, kasoro 4 hana, unaye mkononi.
Mm.
Na mara nyingi watu tunakamata wale wanyama wetu kabla hata siku ya Idi, tunao mkononi, si ndio?
Mm. Mm.
Umchinje katika wakati wa kisheria, umchinje katika wakati wa kisheria. Juzi kuna mtu alinitumia message, ameniuliza shekhe, nikiamka baada salati alfajri tu nikiamua kumchinja alafu nikienda kuswali inakubalika?
Mm.
Jawabu, haikubaliki, kwa sababu katika utaratibu wa kuchinja, utaratibu wa tatu, sharti la tatu, kigezo cha tatu, umchinje katika wakati uliowekwa na sheria. Wakati uliowekwa na sheria ni wakati gani, ndugu Yahya?
Naam.
Wa huwa alfaraghu min salati al-Eid ila ghurubi shamsi min al-yawmi ath-thalithi min ayami at-tashriqi. Muda wa kisheria, wakati wa kisheria uliowekwa ili kuchinja ni mara baada ya kumalizika kwa swala ya Eid. Atakayechinja kabla ya swala ya Eid, kichinjo chake hakikubaliki. Allahu akbar. Kwa hiyo utaratibu mwingine, kichinjo muda wake swala ya Eid ikisha swaliwa, kuanzia ile siku ya Eid, siku ya 10 na siku 3 za mbele, yani mpaka siku ya tatu, siku ya 13 katika ayamu tashriq. Kwa hiyo muda kuchinjwa mara baada ya swala ya Eid kuisha, siku ya 10, siku ya 11, siku ya 12 na siku ya 13. Ikiwa mtu hakupata uwezo siku ya Eid, kaja kapata uwezo Eid ya pili, tunasema Eid pili, Sheria inamwambia bado umo ndani ya muda wa kisheria, wakati wa kisheria, bado muda haujakutupa mkono, chinja, kwa sababu muda wa kisheria ni mara baada ya kumalizika kwa salatul Eid mpaka mwezi 13, yani siku ya 10, ya 11, ya 12 mpaka siku ya 13.
Muda.
Jua la siku ya 13 likizama tu, muda time, wakati wa kuchinja umekwisha pitiliza. Lakini katika taimu za kuchinja, muda ulio bora na sunna hasa, na ndio sheria hasa, ndugu Yahya, ni siku ya Eid yenyewe na baada ya kumalizika kwa swala ya Eid.
Ndio. Swala ya Eid.
Kwa hivyo mtu asije akasema ala, kumbe tuna siku 3 mbele, akaamua kuchikichia pesa zake, anasubiri mbuzi waweze kushuka akanunue Eid pili, Eid tatu.
Mm.
Hapana, huu ujanja wa kibongo haufai katika sheria ya Mungu na mtume wake.
Na kibongobongo shekhe, kila mbuzi wanavyoikaribia sikukuu ndo wanapanda bei zaidi.
Wanapanda vibaya sana.
Kwa hiyo bora ununue kabla shekhe.
Subhanallah, subhanallah.
Mm.
Kwa maana hiyo, ndugu mtangazaji, ndugu mtazamaji, ikiwa mtu amekosa uwezo kabisa kuchinja, maskini wa Mungu kaja kupata pesa siku ya Idi yenyewe,
Ndio. Mm.
labda usiku wa kuamkia Idi pili, bado yumo ndani ya muda wa kisheria na atakubalika kwa sababu alipata pesa ndani ya masiku yale ya kisheria.
Mm.
Lakini uchikichela zako kusubiri mpaka washuke, huu ni mtihani. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, huu au hizi ndizo taratibu za kuchinja. Utaratibu wa kwanza, wanyama wanaotakiwa kuchinjwa ni wa aina nne. Tumesema ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo.
Mm. Ng'ombe na kondoo. Mm.
Tukasema wanyama hawa lazima wao wamefikia umri, wamefikisha umri.
Ndio.
Umri wa ngamia ngapi, ndugu Yahya?
Miaka 5.
Miaka 5.
Mm.
Umri wa ng'ombe miaka 2.
Miaka 2.
Umri wa mbuzi mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Mm.
Umri wa kondoo nusu mwaka.
Nusu mwaka.
Ukishakuwa umeshatimiza, na tumesema utajuaje? Muulize, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wauzaji watakwambieni, na wauzaji wamwogope Allah, waseme ukweli.
Ndio.
Hii ni dini ya Allah na hii ni sheria ya Allah, na kuchinja Ni sheria, ni sunna ya baba yetu Ibrahim na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na muuzaji akikuchakachua, mfugaji akakuchakachua, we huna kosa, muda wa kuwa yeye amekwambia huyu mnyama ana umri fulani, atabeba dhima yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada kujua wanyama hawa wanne na umri zao wa kisheria, sheria inasema lazima awe ameepukana na kasoro za kisheria, na tumesema asiwe chongo, asiwe mgonjwa, asiwe kilema na asiwe amekondeana kiasi ambacho amekosa mafuta. Na sharti la tatu na la mwisho, mnyama yule umchinje ndani ya muda wa kisheria, na muda wa kisheria ni kuanzia kuswaliwa kwa swala, baada tu kuswaliwa kwa swala ya Eid mpaka mwezi 13, tarehe 13 katika ayamu tashriq. Mpenzi mtazamaji, huu ndio utaratibu wa kuchinja, na haya ndio vigezo vya kuchinja, na hizi ndizo masharti ya kuchinja. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea ni mapungufu yangu mimi mwenyewe.
Kishki TV, nuru ya dini yako.